Nilikuwa nachukuliwa na wazee watu, yani unaona huyu mwanaume ni mtu kama unafaa kumuita baba. Ni wale yani wanaume unasikianga wako single, walitupa mabibi, wengine wako hivyo. Nilikuwa na sana sana wanakuja hao wababa ndio walikuwa wanakuja kunichukua, vijana ni wandogo, lakini nililala na wanaume wengi hiyo time. Titus. Nilianza sasa kupatana na wanaume sometimes wako na madharau, nakutana na mwanaume amebeba ngai. Kama mwingine nilienda na yeye mpaka nikapiga nduru kwa ronji. Nisikia tu ni kama amenitoboa tumbo yangu. Hadi saa hizi sikiangi nikiwa sawa.
What happened?
Huyu mwanaume alitoa hiyo ring akaniingia. Na sasa amenishika mikono hivi. So anatumia force. Si amenishikia hapa hivi. Najaribu kujitoa mikono hazitoki. Akaniingia kuniingia kuniingia kuniingia. Nakwambia damu ndio ilikuwa imejaa kwa hiyo kitanda. Hii pesa haiwezi tusaidia na kazi. Juu tunapata ya nyumba na kukula. Na unasikia saa zingine tunakula tu sapa peke yake.
Habari ya mama?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Mama, uko na dread?
Hapana, ni manywele nimeshuka, ni peace, ni venye zimetokana.
Oh.
Ni venye zimetokana sana.
Oh, otherwise unakaa poa. Unajua hivyo?
Sijawahi jiamini mimi.
Hujajiamini?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi sionangi kama juu ninachukiwa na kila mtu.
No. But I'm here, mimi nakupenda na watu wangu wanakupenda.
Amen.
So umenitafuta?
Eh.
Na ni ndio mimi niko hapa.
Hapo nimeamini.
Haujaona kama tunakupenda?
Nimeona mnanipenda juu umekubali kukuja kuniona.
Yes.
Eh.
Sababu kama tungekuwa tunakupenda tungekuwa hapa.
Eh.
Sawa?
Ni sawa.
So kama watu wengine wanakuchukia, sisi hatukuchukii.
Eh.
Sisi tunakupenda.
Asante.
So jua kwamba unapendeza.
Eh.
Bado unakaa Gen Z, lakini umeniambia miaka yako, sitaki kuambia mtu, lakini bado unakaa ngozi yako bado unakaa uko young, si ndio?
Asante.
Sawa sawa, karibu sana. Umeniambia Titus, I have a story nataka kushare na wewe, magumu ambayo nimepitia ndani, venye wazazi walikuja wakakufanya mpaka ukakuja kujikuta kwamba uko streets mpaka wa sasa, okay? Nataka kwa mtu ambaye anakutazama uweze kunieleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na maisha ukiwa mtoto mdogo ilianzaje, kusoma labda pale nyumbani, labda ilikuwaje mama? Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Caroline Muthoni Muriuki. Kuzaliwa ni Embu County, upande wa Manyatta, tuseme ni Manyatta County. Mi tumezaliwa tukiwa watoto 9.
We ni Muembu?
Mimi ni Muembu wa kutoka Karingari.
Karingari.
Eh.
Alright, eh?
Sasa mi nilijipata nimezaliwa huko. Okay, babangu nilipata niko na mama na baba. Baadaye kutoka yani hapo ni tukalewa kitambo nimalize miaka kama 6 hapo. Madhe wakaachana na baba yangu. Mi ni wa 6 kwetu. Madhe akiachana na baba yetu nilikuwa kadogo. Madhe akaenda kwao, baba yetu naye alikuwa anafanya kazi mbali, so alikuja, alikuwa anakuja wakikosana anarudi tena. Kutoka hapo sasa mi juu tumeachwa tukiwa wadogo tunarudi kwa madhe. Tukienda kwa madhe anatuambia rudini kwa baba yenyu. Mimi sio baba yenyu, murudi nyinyi wote huko. Tunarudi tena. Madhe sasa hapo ndio akaenda mahali kunaitangwa Kianjokoma, akaenda kufanya kazi ya samba huko. Wanapewa nyumba, unapewa nyumba for free, ufanyange kazi ya kuchuna majani chai. So wakati tulienda kwa shosho yetu akatuambia mamu alienda Kianjokoma ndio anafanya kazi kwa mzee fulani tunamjua hapo hapo neighbor kwa shosho. Tulisema tutaenda mpaka huko tukiulizia Kianjokoma. Tukaenda tukiwa watoto 4, kuna sistangu mkubwa kuniliko. Tukaenda mpaka Kianjokoma, tukaulizia kwa huyo John, tukaonyeshwa, tukaenda huko. Tukapata madhe. Madhe akatuona, hakutuonyesha jicho mbaya saa hiyo. Akakuja akatuchukua, tukakuja tukapewa githeri yenye inapewangwa watu lunch huko. Tukakula tukafurahi. Sasa usiku ndio madhe alikuja akaniuliza, kwa nini umekuja kuniharibia kazi?
Mnajua venye mmekuja huku na watu hawaajiriwangi huku na watoto, mmekuja kuniharibia kazi. Tukamuuliza, "Mum, tutafanya nini? Baba, huko kwa baba yetu hatutaki, watu hawatutaki, anko hataki kutuona na bibi yake hataki kutuona. Tukirudi kwa shosho anatuambia tukuje na huku juu yeye hana chakula ya kutupea. Sasa tumeona ni vizuri tukuje mum, tukae na wewe." Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akatuambia tuteremke kwa baba yetu. Tukienda huko anko ni yeye anatufukuza, hata kama tuko kwa geti anatuambia murudi kwa mama yenyu. Sasa si tumeishi hiyo maisha ya kuzurura, unaenda unarudi, unaenda huku unarudi. Nikakuja nikatafutiwa kazi ya nyumba, nikaajiriwa kazi ya nyumba, niko kasichana kadogo kama ka 13, 12 hapo. Nikaajiriwa kazi ya nyumba, nikafanya mwezi wa kwanza, wa pili, nikarudi, nikashindwa na hiyo kazi juu nashindwa kufua nguo. Nashindwa yani mpaka vyombo sioshi zing'are. Juu unajua sasa mimi sijalelewa nikifanya kazi kwetu juu sasa nitapika nini huko na hatuna mzazi. Okay. Nikakuja nikarudi tena kwa mathe. Unajua sasa ako na watoto wake watatu alikubali kuwachukua juu mama yake alikataa kumkalia na watoto. Nikarudi tena nikamwambia mum, kazi imeshindikana. Nikamaliza 1 week, mum akanitafutia kazi tena. Mahali alinitafutia ni kwa polisi fulani. Nikaenda huko Kahawa. Niko sasa 14 hapo, 13. Nikaenda kwa huyo, nikaanza kazi vizuri, nikamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu. Alafu huyu mwanaume sasa, penye nilienda huko alikuwa anakaa akifukuza bibi yake, anamchapa, anamfukuza, anaachwa usiku, anaenda akitokea kazi anakuja na wasichana. Saa zingine nikichungulia hivi nikiwa kitchen naona ako na wasichana wawili. Sasa mi hiyo si shughuli yangu juu mi hata sijui hiyo mambo. Mara ya kwanza anakuja na wawili, kuna wakati anakuja na mmoja, hivyo hivyo. Kuna siku amewahi enda, saa hiyo tuko na kama wiki 2 bibi yake hajarudi. Kuna siku amewahi enda, akakuja bila mtu. Akafungua mlango akaingia. Nakumbukanga ilikuwa karibu saa 4 ya usiku, mtoto ashalala na mimi nilikuwa kitchen nikiosha vyombo. Juu katoto kalikuwa kakali. Saa mwanaume alikuja kitchen, akaniambia, "Umeshinda aje?" Nikamwambia, "Mzuri." "Haya, mtoto ako aje?" Nikamwambia, "Mtoto pia ako sawa na amekula." Akaniambia, "Oh, sawa." Akakuja akachukua chakula akaweka kwa ile nini wana warm nayo, microwave ama inaitwaje. Akakula, kukula chakula. Saa hiyo anakula akizurura na sahani. Huyo mwanaume nikasikia ako nyuma yangu. Juu sasa mi nimeface nini sink hivi. Mtu ametoka hivi ndio huyu anakuja. Nikasikia mtu ameanza kunishika, "Naonanga ukiwa mzuri." Kamwambia, "Niache. Mi ni mzuri, si uendee bibi yako." Akacheka. Alipocheka akaenda kitchen, akaenda bedroom. Akarudi tena. Vile sasa nilikuwa najitayarisha kuenda bedroom, alikuja akanishika mkono. Kunishika mkono, akaniambia, "Lazima ufanye venye nataka, na kama hutafanya venye nataka, nitakuua. Najua mimi ni askari." Nikamwambia, "Eh, unataka nini?" Akaniambia, "Nitakuonyesha venye nataka ufanye." Si nikanyamaza nionyeshwe, na ni usiku, na bibi hayuko, na nyumba ziko kando kando, kuko na hii yetu, hiyo ingine iko hii huko hivi. Mi nikaenda, akaniambia, "Nataka uingie kwa bedroom yangu." Nikamwambia, yani nikaingia. Nilipoingia, akaniuliza, "Kwani nikiacha bedroom yangu ikiwa chafu mpaka saa zingine unakataa kunimwagia maji ya bathing?" Kamwambia, "Juu mimi hizi uchafu naona zikiachwa huku sisielewi." Akaniambia, "Huelewi nini?" Akachukua moja akakata. Akaniambia, "Hujui hii ni nini?" Kamwambia, "Hapana, mi sijui hiyo ni nini." Akaniambia, "Hii inaitangwa protection." Kamwambia, "Mimi sijui hiyo ni nini, lakini nasionanga huku." Kaniambia, "Nitakuonyesha kazi ya hii vitu." Sasa si hapo ndio alikuja akanishika, tukaanza kung'ang'ana na yeye. Ameanza kunifinya finya matiti. Ndio huyo amenirusha kwa kitanda, nikamwambia, "Tafadhali usinifanyie mabaya, tafadhali." Akaniambia, "Lazima ufanye venye nataka." Sasa mi Karo ndio huyo amenishika cha lazima. Akanilazimisha kulala na yeye, akatoa hiyo, alikuwa ametoa CD aweke, akaichomoa. After hiyo, akalala na mimi, tulilala na yeye the whole night kwa hiyo kitanda yake. Akanitoa asubuhi. Aliponitoa asubuhi, yani nilitoka kama nashindwa kutembea, nimetokwa na damu.
Nashindwa Mungu wangu, sasa nitafanya nini? Damu inanitoka. Nikakuja nikaenda nikaoga, hata sikuoga, nakumbukanga nilioga after. Nikaenda kwa bedroom nikachukua nini, nikachukua pillow nikaishika hivi. Sasa namsikia hivi natetemeka, nikisikia ndio huyo anatembea natetemeka. Akakuja akaniambia, na hii kitu nimefanya nisiwahi sikia bibi yangu kama anaijua. Nikamwambia sawa, na nikisikia amejua nitakuua na ujue utaonekana kwenyu. Sasa hiyo mimi ni mgeni huku Nairobi, sijui niko wapi juu ukiingia hivi hakuna kutoka. Kutoka hapo nikamaliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wiki kama moja nikaanza kutapika. Nasikia yani nikienda mpaka kupikia mtoto naanza kutapika yani kisungusungu. Nashindwa hii ni ugonjwa gani niko nayo. Wiki ya kwanza, ya pili. Ya pili ikienda kuisha nikapigia huyo mama akarudi. Kurudi alikuwa ananipigia simu kila siku ananiuliza mko aje, mtoto ako aje. Nikamwambia tafadhali kuja, kuna kitu nataka tuongee. Bibi akakuja. Alipokuja bwana yake hata alimpata na hakumuuliza kitu saa 9 juu alijua ameingia kwa gate. So akakuja akampata na akamwambia watapatana jioni. Sasa bibi yake mimi sikumwambia hiyo siku. Akaniuliza, Karo, una kitu nataka, nikamwambia tutaongea. Tukakaa hiyo siku, kesho kutwa, siku kama tatu nne.
Hiyo inaelekea wiki 3.
Sana nashindwa nimwambie ama nisimwambie. Sasa nikimwambia atakubali. Sasa tukiwa tumemaliza wiki na huyo mama, nikamwambia kuja nikuambie kuna kitu inanisumbua. Wakati ulienda, bwana yako alikuja na akanilazimisha kulala na yeye. Kaniuliza bwana yangu akakulazimisha ulale na yeye? Nikamwambia ukweli, mimi nakuambia ukweli, alilala na mimi na mimi alilala na mimi cha lazima. Akalilala na wewe cha lazima aje? Huyo mama akajam, karibu hata anichape. Mimi nikakuja nikanyamaza. Sasa akaanza kuniuliza alikuanzia aje, nikamuelezea venye alinianzia. Akaniambia sawa. Tukangojea hiyo siku ikapita, akaita mama yake huyo mama. Mama yake akakuja, juu mama yake alikuwa na gari. Sasa hiyo hajaambia bwana yake kitu. Wakanichukua wakanipeleka hospitali. Kupelekwa hospitali nikapimiwa. Karo ako na mimba. Nikastuka. Niko na mimba aje Mungu wangu, na nitafanya nini? Huyo mama wakati alisikia niko na mimba alikuja akageuka akakuwa simba. Tukarudi kwake. Tuliporudi kwake akaniambia lazima uniambie mlianzana wapi na bwana yangu. Mimi najaribu kumuelezea haki mimi kulienda, ananiambia hapana. Kwa hivyo hata nikiwa huku mlikuanga na affair na bwana yangu. Namwambia haki kusema ukweli mimi hata sijui maana ananiambia si bwana yangu ni wa kwenyu. Namwambia ni wa kwetu lakini mimi sijui kwao ni wapi, but ni Muembu. Tukamaliza siku tatu nne, huyo bibi akaniambia ananipeleka nyumbani kwetu. Nikamwambia sawa. Nakumbukanga alinisindikisha mpaka tea room, akanilipia gari na akanipea 200. Pesa ya hiyo mwezi sikupata. Nikaenda nyumbani. Sasa nyumbani yenye nimeenda ni ile watu hawataki kuniona. Nilipofika nyumbani, kumbe huyu mama alikuwa ashapigia yule mwenye alimconnectia msichana. Akamwambia venye kwa hivyo nikifika kwa mathe ako na story yenye imefanya nirudi nyumbani. Mama akaniuliza umerudi eh, kwani umeshindwa na kazi? Nikamwambia mama, nimeshindwa na kazi juu nimeshindwa sasa mimi nitafanya kazi aje na huko bibi ya huyo hakuangi. Kuna wakati hakuangi, kuna wakati yako. Umesikia venye nimejibu mama yangu? Mathe akaniambia sawa. Mathe hakuniongelesha hiyo siku. Akanyamaza hiyo siku. Kesho kutwa akaniita akaniambia niambie ukweli. Ulienda kulala na bwana ya wenyewe? Nikamwambia mama, sikulala na bwana ya wenyewe. Unanidanganya kwa nini? Sasa kuna msichana mkubwa akasema atatumania huyo sister yangu akuje ili wajue kama sijalala na mwanaume. Hapo Titus ndio sasa nilijua kimeumana, lazima sasa nijulikane. Nikakuja sister yangu kesho akakuja, akaambiwa na mam, juu huyo ndiye anaaminiwa kila kitu nyumbani. Akaambiwa na mam, upeleke huyu hospitali na ukuje na jibu ya daktari. Nikakuja nikapelekwa. Sasa sikatai, nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa hiyo test.
Ikatoka niko na mimba na hata imepitisha nini. Tukarudi nyumbani, mathe akaambiwa niko na mimba. Hapo mathe aligeuka, tunasemanga magi, magu, ile inasutingi mtu. Mamu hata ungemuongelesha, nilichapwa kichapo mbaya sana, nikachapwa, nikachapwa. Bradhangu akakuja akasikia venye kuko na venye bradhangu sasa hatakangi kuniona, nikachapwa, nikaambiwa sasa, Karo, enda ukatafuta sasa huyo mwanaume alikupatia mimba na utasalia huku. Sasa ni kusalia huku na mathe ako kwa plot. Sasa hapo sasa mimi ndio nilifika mahali nikashindwa sasa nitafanya nini, ama nikunywe dawa nikufe. Kwani nitakunywa dawa? Sasa nikikunywa dawa na mimba nitakufa pamoja na huyu mtoto? Yaani niko 50-50, nikunywe nisikunywe. Hapo ndio nilikuja niko karibu sasa kujifungua, mimba miezi inaenda. Nikakuja nikakuwa sasa naenda kwa mabeste zangu, nakaa, narudi kwa baba yangu, nakaa wiki 2 hivi hivi, naenda kwa shosho hivyo hivyo mpaka mimba ikafikisha ya kuzaliwa. Ikifikisha ya kuzaliwa ilifika nikiwa kwa shosho yangu. Nikapelekwa hosi na nikapata, nikafanikiwa na kijana. Nilipopata kijana, nikaenda, shosho akasema nirudi kwa mama anipikie. Nikaenda kwa mama nikakaa wiki 3, mwezi ikaisha. Sasa nikiwa tu nanyonyesha hako katoto kangu, nilikuwa naapproachiwa na wanaume. Anashindwa, kwani nitakubali nipate mahali naweza lelea huyu mtoto? Sasa mimi nikaendelea tu kukaa na mathe, nateswa, nateswa, saa zingine hata wanapika wananinyima. Mamu anasema nilienda sijui kuharibu boma za wenyewe nini nini, mimi nanyamaza ili katoto kakue kakubwa. Mtoto akuwe ana kama 6 months, 7, nikakuja nikapatana na mwanaume. Mwanaume akaniambia atanioa na mtoto. Nikamwambia kama ako serious anikujie kwa mama. Kijana hakukataa, alikuja. Sasa mtoto wangu ako na miezi 7. Akakuja, wakaongea na mama na mathe akamwambia mkitaka kuoana oaneni. Mimi sina haja na yeye. Mimi nikaambia kijana twende juu mimi hata hakuna mtu ananitaka kwetu, twende. Nikaenda nikakaa na huyo jamaa mwezi. Sasa mtoto akamaliza miezi 8, 9, 10. Nilipata mimba ingine mtoto akiwa na mwaka na mwezi 1. Nikapata mimba ya huyu kijana. Nilipopata mimba ya huyu kijana, before nipate, mama yake alikuwa anamwambia, "Unakuja kulelea mtu mtoto na hujui kama atakuzalia aje. Kama mnataka vizuri, watoto hata huzaliwa kama matwins. Jaribu upate mimba, upatie huyu msichana mimba, wakishapata mimba tutalea hao watoto wakiwa pamoja." Basi nilikuja nikajivenga nikapata mimba ingine haraka. Nilipopata mimba ingine, nikaendelea sasa, nikaachisha mtoto kunyonya juu nimepata mimba. Tukakaa, tukakaa, mimba ikafikisha miezi 3, 4, 5 hapo. Kijana ameanza madharau, ameanza sasa kukunywa mihadarati, miraa. Miraa yake ni ya daily, sometimes anaenda kazi, ananidanganya ameenda kazi, akienda anaenda kukunywa na kukula miraa. Analala, anakuja kesho kutwa. Sasa na sisi ndio tunajipikia chakula kwetu. Mimi ilifika mahali mimi nikasema sasa nitafanya nini? Huyu ni mtoto nimebeba na mimi nikasema hapana. Nikaenda kwa Ruth, huyo rafiki yangu na watoto wangu. Nikamwambia Ruth, mimi niko na mimba na huyu ni mtoto nimebeba, nisaidie uniambie venye nitafanya. Titus, huyo Ruth alikubali, akaniambia hiyo ni kitu kidogo, hiyo ni kitu kidogo, kuja nitakuonyesha. Tukakaa wiki ya kwanza, ya pili, kaniambia utakubali nikutoe hii mimba? Nikamwambia eh, nitakubali. Sasa nikamwambia utanitoa na nini? Akaniambia nitakuonyesha. Alikuja na crochet, crochet ama inaitangwa aje? Kaniambia nataka utoe nguo, ukae hivi nikuonyeshe. Nikawekwa hiyo crochet yote, akashika kamuthia mwisho, akatingisha huko ndani akatoa. Kumaliza masaa kama 3, 4, nilikuwa nimebleed, kubleed vizuri mpaka nikaanza kulia juu ya ile pain niko nayo. Pain imeanza mbele na nyuma, damu ndio hiyo, na hataki nitoke kwa nyumba. Juu nikitoka kwa nyumba atastakiwa. Sasa nikamuuliza nitafanya nini, si nitakufa? Akaniambia hapana, We wakati aliona imekuwa worse, juu anajaribu mpaka kunipea leso niweke na huku inakataa. Na hakuna kitu inatoka, nikakimbizwa hospitali. Kupelekwa hospitali, hapo ndio sasa nilikuja nikaadmitiwa ward 4. Nikakuja daktari wakafanya kazi yao, lakini mimba haikutoka. Mimba ikafungiwa. Na nikaambiwa na daktari, ukijaribu kufanya hivyo tena ujue utakufa. Kwa hivyo usifanye hivyo tena. Sasa hiyo daktari niwauliza kwa nini haijatoka, nawauliza kama analia, daktari ananiuliza kwani shida yako ni nini? Nawaambia hakuna, juu sasa unaona utaenda ukiambiana shida zako. Nikarudi, okay, nikamaliza siku chache. Ruth huyo mwanamke akachangisha pesa, wakanilipia hospitali. Waliponilipia hospitali nilirudi tena kwa huyo mama. Nikakaa kwa huyo mama mwezi, mwezi wa pili, tukamaliza miezi 3 na yeye. Mimba iko karibu kuzaliwa, lakini sasa juu ishapunguka damu, sasa unaona lazima iongezee month. Sasa ndio nikaona ni vizuri nirudi kwa ule mwanaume. Kurudi, jamaa kukataa. Nikakuja nikakaa, mimba ikafikisha, nikazaa. Nilipozaa ni kama miezi 2 hivi, watu wakageuka sasa hawataki huyu mtoto wangu mwenye niliolewa na yeye. Wamechukia mtoto, wanafanya vitu zao, mtoto wangu kama ameangalia, kama ni kukula vitu mzuri, wananyima mtoto. Wanakula tu mtoto akiwa ameangalia. Kijana anakuja na vitu, yani kama ni surprise ananunulia mtoto wake, lakini wangu hana. Nilikaa huko mpaka nguo za mtoto zikaisha, huyu wangu. Mimi nimeishiwa na nguo. Mpaka sasa nikashindwa nitafanya nini. Mimi nilifika mtoto akiwa na 7 month, mimi sitakudanganya, niliacha huyo mtoto. Niliacha mtoto wangu akiwa na miezi 7. Nikabeba wangu na nikaenda. Mimi nikaenda kwa mathe. Nilipoenda kwa mathe, mathe akaniuliza ako wapi mtoto? Nikamwambia mum, mimi sasa nitabeba mtoto huku nikuletee mtoto mwingine halafu kuende aje? Nimeacha mtoto. After hiyo tukakaa kama siku 3, matiti ikaniuma sana juu ilikuwa imefura mpaka huku. Nikajirudisha tena kwa ule mwanaume. Mamake aliniuliza aje. Mi nilisema wenye hawana kwao watafute kwa kwenda, lakini mtoto ako kwao. Sio mama ni kunifukuza, alinifukuza. Nikasema ni sawa, nikakaa na mtoto. Na wakasema nisinyonyeshe huyu mtoto, nisijaribu. Na huyo mama akakataa na huyo mtoto. Sasa ni yeye analala na mtoto wangu, nikiwa huku mtoto hatolewi mpaka nje. Nikashindwa nimerudi huku kufanya nini? Nikarudi kwa mathe, nikaelezea mathe venye kuko, mathe akaniambia, "We kaa hapa." Nilipokaa sasa, mathe akaanza kunipigia kelele, sijui ulienda kuokota, unaenda sijui nini. Nikamwambia mamu, nataka nifanye. Mamu, isipokuwa ni wewe, hata huyu mtoto wa kwanza singezaa. Isipokuwa ni wewe umekuwa ukinifanya, ukinipeleka hivi, unanipeleka hivi, mimi singezaa watoto. Lakini juu sasa mimi ulianza kunifukuza mapema, ndio maana niko na watoto. Nikakuja mimi Titus nikanyamaza. Nikaona sasa hapa mimi sina mwanzo wala mwisho. Niona hapana, wacha tu nijitoe uhai. Nakumbukanga nilikunywa dawa. Nilichukua dawa ya kuspray kahawa, inaitangwa Kopa. Nikachukua maji na kikombe nikaficha na hiyo dawa. Vile mathe walilala, mi nikakoroga hiyo dawa nikakunywa. Nilipokunywa hiyo dawa nilitapika sana na nikaanza sasa kutupa fahamu. Sasa juu nilikuwa najirusha hivi, kurusha miguu na kutapika hiyo povu nini nini, nilikuwa nagonga mpaka nyumba, nagonganisha vitu, wakasikia, wakakuja kuona. Vile walipata, walifungua hiyo mlango wakapata ni mimi niko chini. Mbuye mathe akapiga nduru. Juu hakuwa anafikiria kuna kitu kama hiyo naweza fanya. Akakuja akasaidiwa na watu wengine. Wakakamua ng'ombe hapo, nikapewa maziwa. Mama mwingine naye alikuwa amekimbia kufungulisha duka za wenyewe wapewe nini, Omo. Kakuja nikapewa Omo pia, ili Omo na maziwa inafanyanga dawa utapike hiyo dawa kitambo ufike hospitali. Nikapelekwa Kianjokoma, nikatolewa Kianjokoma, nikapelekwa ya General Embu. Lakini nilikuwa nimekunywa dawa nyingi juu nilikaa mwezi mzima kama siko sawa.
Hadi ni kama ningerukwa na kichaa. Kutoka hapo okay, nilimaliza hospitali mwezi mzima, nikaachiliwa, nikarudi nyumbani. Mathe akaniuliza, "Umerudi tena ukuje uniharibie kazi?" Nikamwambia, "Mama, wacha nikaakae huku nipate nguvu." Akaniambia, "Hutakaa huku, enda kwenyu kwa baba yako." Nikamwambia, "Mama, basi nikalie na mtoto nitafute kazi." Mamu akaniambia hapana. Mi nilitoroka nikaachia mathe mtoto. Nikaenda kwa baba yangu. Kwenda kwa baba yangu, Titus, mi sitalala kwa nyumba ya anko yangu. Shosho alikufa kitambo. Kwa hivyo nyumba yangu yenye nitakuwa nalala ni yenye sister yangu analala. Huyo mkubwa hakuwa amepata mpaka mtoto, huyo mkubwa kuniliko juu tuko wasichana watatu. Huyo msichana alikuwa analala kwa nini ya ng'ombe, ile inapepa, ile ni kama mkokoteni, hii watu wanapepa siku na ile mkokoteni ya ng'ombe hiyo. Nilirudi kwa hiyo mkokoteni. Kwa hivyo nalala huko usiku mzima. Asubuhi mapema natoka naenda kwa shamba na huko kwa kahawa kujificha, ama naenda kwa mto. Nikasema sasa hii kazi nitafanya mpaka lini? Ai. Nikakuja nikaenda kwa huyo mama mwenye alikuwa ananisaidia sana. Nikamwambia, "Si unitafutie kazi?" Kaniambia, "Sawa, nitakutafutia." Kazi ya kwanza yenye nilitafutiwa hiyo wiki ya kwanza, ilikuwa kazi mzuri. Ilikuwa kazi mzuri, lakini ilibidi tu niifanye juu ili nimfurahishe aweze kulipa nyumba na tuweze kukula. Mi alinianza kuniuza kwa wanaume. Alianza kuniuza kwa wanaume huko Embu kwetu. Alikuwa ananiuza kila siku 200 ama 150 ama 100. Kuna mwanaume wa 100. Ni yeye. Mi sishiki pesa. Mwanaume anakuja through yeye. Anamwambia nataka huyo msichana. Anamwambia sawa, leta 200 ama leta 150. Mwanaume anajitetea, anasema niko na 100. Na sasa mimi sitatumiwa ati, sitalala na yeye huko. Mwanaume ni kuenda ataenda na mimi nirudi kesho. Sasa mi naenda nabebwa, nalalwa na mimi the whole night.
Alikuwa anakupea wanaume kama wangapi?
Okay, si hakuwa ananipea wengi kwa siku, alikuwa ananipea mmoja kila siku wa evening. Juu mchana unaona sitafanyia kwake. Kwa hivyo mwanaume mwenye atanitaka atakuja kwake jioni ama wapangane mchana. Jioni anakuja hapo masaa ya 6 ama 7 tunaenda. Na sitakataa. Juu sasa nitarudi kwa mama yangu wapi? Mamangu hataki kuniona. Nikienda kwa baba yangu hakuna mtu anataka kuniona. Kwa kina mamangu the same. Kwa hivyo mi niko tu mimi peke yangu hivi. Mi nikasema acha tu nikubali ili maisha yangu iendelee. Juu ni saa kunywa dawa, nimekataa kukufa, ni nini ingine? Hapo sasa ndio nilikuja tukakaa na huyo mama, nikatumiwa na wanaume hiyo area, nikatumiwa, nikatumiwa mpaka wakaanza kunichukia. Wameanza kunichukia, wanakuja, wanamwambia, "Ai, nitakupea 50." Anasema, "Kwa nini mnafanya sijui 50 anga nini?" Anasema, "Nikikupatia 100 nitamtumia bila CD." Na walikuwa wanafanya venye atasema, juu walikuwa wanamuogopa.
Saa hiyo wanatumia protection.
Sasa wale wanalipa 200 watakubali kutumia, lakini hao wanakuja na 50 ama 100, wengi hawakuji nayo. Lakini nikirudi kwake asubuhi, ananipea dawa ya kukunywa nisipate mimba. Alikuwa ananipea utu tudawa twa family planning. Kila siku asubuhi, nikienda, nikirudi, kitu ya kwanza ananiambia, "Shika, meza hiyo," nameza. Kila siku nikienda na mwanaume lazima nimeze hiyo dawa nikienda ama nikirudi.
Na yeye mwenyewe saa hiyo amepokea pesa?
Eh, yeye ndiye anachukua pesa yangu kila siku, na hatanipea hata shilingi. Si ananiambia unakula. Na sasa hiyo kwa hiyo nyumba ni mimi naosha vyombo, naosha nyumba, nafulia watoto wake nguo. Ili nikae na nitakubali. Titus, hapo ndio nilifika mahali nikaona hapana. Hapana. Hii maisha hapana. Hii ya kushindanga nikitumiwa na wanaume na sishiki pesa. Heri hapana, heri nijue venye nitafanya.
By that time ukitaka kutoka huko, ulikuwa umeenda na wanaume kama wangapi?
Nilikuwa nimelala na wanaume juu sana sana nilikuwa nachukuliwa na wazee wababa.
Alikuwa anakuletea wazee?
Nilikuwa nachukuliwa na wazee.
Watu yani, unaona huyu mwanaume ni mtu kama unafaa kumuita baba. Ni wale yani wanaume unasikianga wako single, walitupa mabibi, wengine wako hivyo. Nilikuwa na sana sana wanakuja hao wababa ndio walikuwa wanakuja kunichukua, vijana ni wadogo, lakini nililala na wanaume wengi hiyo time.
Na wakikuja mama, mkienda na wao huo usiku, ni vitu aina gani utaenda kuwafanyia? Kulikuwa na wale ambao walikuwa wanataka demand fulani wawafanyie, maanake hata wewe mwenyewe haujui, lakini wao walikuwa wanakuambia wafanyie vitu fulani.
Wengi walikuwa wananiambia kama hizi mambo ya kunyonya hizo dick zao, lakini mi nawaambia siwezi fanya hiyo. Nikikataa mwanaume atalala na mimi na sitatoka, yani atalala na mimi na madharau. Madharau ni mpaka ananichapa kwa kitanda, ananigeuza, ananiambia kaa hivi, napigishwa magoti, hiyo sijawahi fanyiwa. Unaona, anataka kuniingia mpaka nyuma. Nikikataa nachapwa, lakini sijaiingiwa nyuma.
Na pesa yeye ndiye atachukua tu.
Pesa ni huyu mama anachukua. Sasa hapo ndio nilikuja nikatafuta rafiki yangu mwingine, tulikuwa tunajuana, alikuwa ameolewa hapo area ya kwetu. Nikakuja nikamwambia, nikamuuliza anakuanga wapi, akaniambia kwao na ni mbali. Akaniuliza kwani kuna shida? Nikamwambia mimi nashindwa nitaenda wapi, si tafadhali tu ujue venye nitafika kwenyu. Huyo mama akaniambia sawa, nitajua venye nitafanya. Alituma nduthi, marafiki zake wanichukue, nikapelekwa mpaka kwao. Nilipoenda kwao, huyu msichana anakaanga kwao siku kidogo, anaenda. So tulikaa na yeye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaniambia nataka tuende mahali nakaa Kerugoya. Tukaenda mpaka Kerugoya. Sasa hiyo mimi ni mtu wa nguo mbili. Tukaenda Kerugoya, tukafika kwake, analalanga hapo chini. Akaniambia huku ndio nakaanga. Na Karo, juu umekuja huku ujue town mtu ni yeye hujilisa chakula, chai, kila kitu. Kamwambia si utanionyesha venye nitafanya? Si utanionyesha kazi yenye nitafanya? Akaniambia sawa. Jioni alikuwa ananiambia nioge jioni tutoke. Akakuja akaninunulia tunguo, alikuwa amenibuyia tu skirt tundogo, tunafika hapa, tutopu hatuna mikono. Aniambia tung'are tutokee. Tunatokea, tunaenda kwa hizi mavilabu.
Sasa hiyo ulikuwa ushajua kazi yenyewe anafanya, ulikuwa ushajua?
Mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua anakuanga kwao na kuna kazi anafanya, juu nilikuwa najua anauzanga muguka. Juu hata huko wakati alikuwa ameolewa alikuwa bado anauza muguka huko Manyatta. Sasa mi ndio huyo tulienda sasa, tukitokea tunaenda kwa baa, ananunua soda na pombe, anakuja ananiwekea kidogo na pombe, aniambia lazima ujifunze kukunywa juu huku usipojifunza huwezi survive. Sasa nikaanza kujifunza kapombe. Kai naenda kumeza nasikia hapana, lakini sasa ananilazimisha lazima ukunywe ama urudi mahali ulikuwa. Nikisikia nitarudi, nasema hapana. Hapo sasa ndiye akaniambia huku tunakujanga, mwanaume akikupenda unakubali. Nikamuuliza aje? Kaniambia lazima ukipendwa na mwanaume uwe unamwambia unataka 400 ama 300. Mnaenda na yeye, mnalala na yeye, kesho unarudi. He, nimekuja kwa kazi ingine.
Kwa roho unajiambia?
Najiambia tu kwa roho, sasa nitafanya aje? Na sasa mimi nimejaribu kujiua, mimi sikufi. Nikasema wacha tu nikubali. Sasa hii ni pombe nimeanza kukunywa. Msichana anavuta mpaka bangi. But akanipea, akaniambia nivute. Wewe nikajaribu nikakohoa sana, nikamwambia siwezi. Sasa pombe ndio nilianza kujifunza, kujifunza. Jioni nikipata mwanaume mi naenda namwambia tuonane, naenda na mwanaume, napewa soo 3 ama soo 2.
Sasa hapo umeanza sasa kazi sasa.
Nimeanza kazi sasa.
Ile ulikuwa unatumiwa.
Ile tu nilikuwa natumiwa, sasa
lakini nimeanza sasa hapo kupata. Umeanza kupokea pesa wewe mwenyewe.
Eh,
manake mahali mnaishi mnasema kwamba lazima ujitafutie.
Sasa nimeanza sasa kupewa pesa na mwanaume hivi na mikono. Nasunda, alikuwa ameniambia venye mtu husunda doo yake. Tunalala na mtu kwa lodging. Kesho anatoka anaenda, na mimi naachwa, natoka naenda.
Mara ya kwanza nikakuja nikizoea mpaka pombe, mpaka nikaanza sasa kuzoea kuacha kuogopa wanaume. Sasa hata mimi ndio naenda kuwatafuta.
Halo.
Mimi ndio natafuta mwanaume mpaka namuapproach. Namuuliza, "Ni aje bwana, si unipe hata soo 2 twende." Sasa juu sasa nisipofanya hivi nitakula nini? Na tunakula kwa hoteli. Na huyu hatanisimamia chakula. Na nitakaa kwake. Nyumba ni sisi tutakuwa tunalipa na yeye, kama tuna do alipe, ile siku nitapata nimpe mpaka ifike ile tunalipanga. Ile yani kama nyumba kama hii, kuna pesa nafaa kupea huyu kwa mwezi. Titus. Nilianza sasa kupatana na wanaume, sometimes wako na madharau, nakutana na mwanaume amebeba ngai. Kama mwingine nilienda na yeye mpaka nikapiga nduru kwa lodging. Nisikia tu ni kama amenitoboa tumbo yangu. Hadi saa hii sisikiangi nikiwa sawa.
What happened?
Huyo mtu ni wale watu wanakuanga wamejiweka ring kwa kitu yao.
It's okay.
Sasa huyu mwanaume alitoa hiyo ring, akaniingia. Na sasa amenishika mikono hivi. So anatumia force. Si amenishikia hapa hivi. Najaribu kujitoa, mikono hazitoki. Akaniingia, kuniingia, kuniingia, kuniingia. Nakwambia damu ndio ilikuwa imejaa kwa hiyo kitanda. Na kutoka hiyo time, mi sijai acha hadi kuumwa na tumbo, nahisi kuumwa, kuumwa na hapa hivi waist.
Na ukimwambia?
Nikimwambia anaendelea. Si asa nilipa.
Ngapi?
Kwani ulikuwa unaniambia nikulipe 500 ya nini msichana? Si uache pesa yangu ifanye kazi.
500 ndio anakufungia hii?
Eh. Sasa kutoka hapo tulilala, yani ni kama alilala na mimi usiku mzima, juu nakumbukanga nilitoka kwa hiyo lodging saa 9 ya usiku. Vile alishikwa na usingizi alilala kabisa. Nilitoka bila nguo, kama nimebeba nguo huko Kerugoya. Nimeshika nguo zangu hivi. Nakanyanga hivi na mithia. Nikafungua mlango, nikaweza kutoka. Nilivaa nguo mbele ya soja. Sasa soja ananiangalia mpaka analia. Kaniuliza, "Kwani ulikuwa na wanaume wangapi?" Namwambia mmoja. Nilikuwa naambia soja ni mmoja, ananiambia uongo. Lazima wawe ni wanaume wengi. Nikamwambia ni mmoja, lakini venye amenifanyia sijui kama nitawahi, sijui kama nitaweza, sijui, yani nilikuwa naona sasa ni kama naweza kufa.
Yeah, pole.
Titus, nikaenda, soja alinisindikiza mpaka mahali tulikuwa tunakaa. Nikaenda nikafungua mlango juu kila mtu alikuwa anafungua. Nikaenda nikalala. Kesho ni venye yani kulikucha, nilijaribu kuamka nikashindwa na nikashindwa. Huyu madamu venye alifika, kaniuliza, "Ni nini Karo?" Nikamwambia nipeleke hospitali. Kaniuliza, "Ni nini?" Nikamwambia nipeleke hospitali. Mimi nikamtolea nguo. Nilikuwa nimefura, kufura, nilikuwa nakaa hivi. Haya, akanikimbiza hosi. Hapo sasa ndio daktari waliniangalia, nikawaelezea, nikapigwa picha. Nilikuwa nishaharibiwa kabisa.
Na hapa alikuwa anatumia mpira ama ilikuwa raw, nyama kwa nyama?
Raw, hivyo tu.
Shilingi ni ngapi?
500. Alikuwa amenilipa 500. Sasa daktari alisema lazima wanilaze nioshwe. Nioshwe ili nitolewe hiyo uchafu. Anja alikuwa, mimi sijui ama ni dawa alikuwa amekunywa ama ni nini. Nikakaa huko wiki moja, nikashonwa mahali nilikuwa nimeharibiwa. Nikarudi kwa nyumba, nikaambiwa nisikimbilie kufanya hiyo kazi juu sasa last inaweza hadi kuuawa, venye daktari aliniambia.
Na hii ndio kazi inawafanya mnakaa.
Na hii ndio kazi inatufanya tunakaa. Nikakuja, niliporudi kwa huyo msichana, nikamwambia, yani nilimaliza siku moja, ya pili, nikamwambia nitafutie fare nirudi home. Kaniuliza, "Karo, unarudi home gani?" Nikamwambia tu acha niende, hata wakinifukuza mimi nitajua venye nitafanya. Nikarudi. Akakubali kunipea, akanipea soo 2, nikapanda nikaenda. Nikafika. Nilipofika kwetu, Titus, Mathe alinisindikisha hiyo siku. Akaniambia nikifunga macho hivi nikifungua nisikuone kwa hii compound. Nikamuuliza, nikajaribu kumpigia magoti, akanichapa na mti na mawe. Niambie uondoke, we si damu yangu. Kwani hujuangi mimi si mamako? Nikamwambia, mama, unahisi kuniambia we si mama, na mimi najua we ndio mama yangu. Kwa nini mama unanichukia haki? Kwa nini mama msinihurumie? Sasa mnanichukia nyinyi wote, nikienda huku nafukuzwa, nikienda huku nafukuzwa, nitaenda wapi? Akaniambia enda ukafukue mama yako kwa kaburi. Nikamuuliza kaburi gani? Akaniambia enda huko nyumbani kwenyu uulize kaburi ya mama yako iko wapi. Hapo sasa ndio nimekuwa confused kabisa, na nikakuwa confused. Hai, nikasema hapana, nilienda nyumbani kwa baba yangu tena. Nikauliza anko, hiyo kaburi naambiwa iko huku iko wapi? Sasa hii nimeenda sasa nikiwa mzima sasa. Niambieni hiyo kaburi nataka kuifukua nione hiyo nini, huyo mamangu mwenye naambiwa ako huku. Anko aliniambia kama umerukwa na kichwa, uende utafute mwenye atakupeleka hospitali upewe dawa za Mathare. Sasa na Kiembu mtu anaambiwangwa thiĩ ũgacarie, niongee Kiembu, thiĩ ũgacarie kuria, thiĩ ũgacarie ndawa cia Mathare ũnyue. Nikatafute ndawa za Mathare. Nikasema kenye mnanifichanga siku moja nitajua, na kama sitajua Mungu tu ndiye atawafanya nini, atawalaani. Juu ya hiyo mateso yote nimeishi kuteseka, naenda huku narudishwa na huku, naenda na huku narudishwa na huku, ni sawa. Sasa wacha niende mahali nitakufia. Hapo ndio Titus nilikuja nikasema, sasa hiyo bado nasururanga tu na katoto kangu, ni sasa ile nimepata hizo mafomu za kuenda kwa beste yangu, naachia mtu. Mwambia kaa na huyo mtoto nitakuja. Nakwambia hiyo siku moja na nilikuja nikaenda kwa huyo mama wa kwanza nikachukua mtoto wangu. Nikamwambia kuna mahali nataka kwenda, akaniuliza wapi. Nikamwambia usitake kujua, lakini kuna mahali nimepata nataka kwenda na mtoto wangu. Mi saa hiyo hajui venye nimeplan. Kakuja nikaambia mtoto twende. Tukaenda. Kuna mto iko hapo kwetu. Nilikuwa sasa mi plan yangu niende nitupe mtoto, nirudi na mimi nijitupe. Nikakuja na nikafika kwa hiyo mto, kulikuwa na watu kwa njia wanapita nini nini. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Tunafika pale tunarudi. Tunafika hapo tunarudi. Ninangojea ni watu wa hiyo ng'ambo iko na watu wanakata nyasi ya ng'ombe. Sasa nikasema nikiruka si wale watapiga nduru na tutolewe tukiwa uhai. Wacha nikae hapa mpaka usiku ifike, nijirushe usiku na huyu mtoto juu sasa nikikufa nitaachia nani mtoto wangu? Si heri tukufe na huyu mtoto juu huyu mwingine ako kwa baba yake. Nikasema eh. Mtoto akaniambia, "Mum, nasikia njaa." Nikamwambia sawa sawa. Titus, mi isipokuwa ni huku sina dawa, mi naendanga kama nimebeba dawa. Kuna siku hiyo siku nakumbukanga nilikuwa naenda na ratirati ya panya. Nilikuwa nimesema kama sitajirusha kwa mto, nitanunua mandazi, nieke ratirati nipee mtoto. Mtoto akikufa sasa, si unaona rahisi mimi kujiua ni haraka. Kakuja nikaambia mtoto twende, tukatafuta duka mpaka tukapata. Sikupata mandazi, nilipata keki. Nikakuja. Sasa najaribu kuconfuse mtoto, mtoto wa miaka 6, utamconfuse aje mpaka uweke dawa? Najaribu kumwambia kaa hapo, anaona kuna kitu natoa kwa mfuko, ananifuata, "Mum, kwani unataka kufanya nini? Nipe keki nikulange." Namwambia ngojea, nataka kuweka hiyo ratirati. Nikashindwa, mi nikakapea tu keki, nikasema sasa afadhali tu ningojea akule, niende nimdanganye turuke kwa hiyo mto. Mto ni kubwa, inaitangwa nini? Iko Kairuri. Inakuanga mto kubwa sana. Ni venye nasahau hiyo jina. Inaitwa nini hapo? Kijina. Mto kubwa sana, sio Ruvingase. Nikasema, hii mto lazima tulale kama tumejirusha. Juu inakuanga wakati wa mvua inajaanga na ilikuwa msimu wa mvua. Nikangojea sasa masaa ya 5, 5:30. Nikaambia mtoto twende. Saa hiyo kumbe kuna watu wako rada zangu wanaona ni kama kuna kitu na time kufanya. Kakuja nikakaambia twende mbio. Ndio huyo sasa mimi nakimbia tuingie na hii bridge. He, mama nilisikia amepiga nduru saa ile nimeshika mtoto hivi sasa nataka kukarusha kwa mto. Mama akapiga nduru, akapiga nduru. Nikasema sasa kwisha mimi.
Mi niliacha mtoto hapo na nikatoroka, Titus. Juu ningeshikwa si ningeuawa ama nipelekwe polisi. Nikakuja mi nikaepa. Mama, hao watu wenye walikuja wakakuja wakachukua mtoto, kakaanza kuulizwa kwenyu, juu ni katoto kerevu, kakaanza kuelezea. Mathe akapelekewa mtoto akaelezewa, mathe akasema ni sawa, akajifanya mzuri, akachukua mtoto. Wakati nilisikia mathe ndiye alichukua mtoto, juu nilikuwa nachunguza chunguza, unajua wasichana wanakuanga na mambo nyingi sana. Unashinda umejificha majio majio, unaenda kuchunguza. Nikasema we, kazi si ingine, wacha nirudi tu kule nilitoka. Nikarudi tena Kerugoya. Kurudi Kerugoya, Nikapata huyu msichana alihama.
kule kule.
Nilipokuta alihama, nikaulizia, nikaambiwa si hajulikani alikoenda. Nikarudi tena Embu, kurudi Embu, nikasema sasa nitafanya nini? Nikaenda mpaka Kianjokoma. Nilipofika Kianjokoma nikaonana na ule rafiki yangu mwingine anaitwa Karimi. Nikamwambia Karimi, tutafanya nini? Tutafute pesa tuende tukomboe nyumba Embu. Sasa unajua niko na experience. Karimi na yeye ni kama alikuwa anangojea. Kaniambia ako na beste yake anaishi Embu, tunaweza enda tutafutange nyumba tukiwa huko. Tukaenda huko Dallas, tukaonana na huyo madam, akakubali tukae kwake. Kwani tutakaa kwake tukifanya nini? Na yeye anafanya kazi kwa klabu. Tulikuwa tunamfuata kwa klabu. Kutega, kunaitangwa kutega. Tunaenda jioni, unaangukia mwanaume, unabaiwa pombe. Sasa hiyo mimi nimekuwa mlevi. Mimi ni mlevi. Nakunywa, nilikuwa nakunywa pombe mpaka hata najisahau. Sasa Embu sasa ndio nilipiga umalaya vizuri. Umalaya yenye inaitangwa umalaya. Embu Town, Dallas, Majimbo inanijua. Nilikuwa naenda na mwanaume napewa soo 5, kunaye anakuja na soo 3.
Kwa siku Embu ulikuwa unaenda na wanaume wangapi?
Mchana nilikuwa napata mpaka wanaume watatu mchana.
Usiku?
Usiku naenda na wanaume wawili ama tena watatu.
Kwa siku mzima unaenda na wanaume wangapi?
Sita, ama naenda na watano kama ni wandogo.
Hakuna na sasa kupumzika?
Mi sipumziki, kama ni mbaya ni mbaya, juu sasa mi kwetu hakuna mtu anataka kuniona. Mamangu aliniambia sio mamangu. Nikiuliza mamangu, mamangu ni nani, ananiambia ako kwa kaburi. Nakumbuka babangu ndio huyo alikufa kitambo. Babangu alikufa kama sijafikisha 12 years. So mi sina mtu naweza kimbilia. Nisema sasa kama ni mbaya ni mbaya. Nikaanza kusema nataka hata nigonjeke ukimwi. Mwanaume akiniambia alale na mimi bila sindi sikatai. Na nakubali.
Magonjwa sasa.
Titus. Sasa ile kitu iliniudhi sana kwa maisha yangu yote mpaka wa leo, na ndio najitukia kabisa. Na sitawahi jipenda. Nilikunywa pombe. Nakumbukanga nilikunywa, sijui ama niliekewa dawa zile za kulalisha mtu ama ni nini. Nakwambia nilirepiwa. Nikarepiwa mpaka na mwendawazimu. Nilirepiwa mpaka na mwendawazimu Embu Town. Ni kama nililala mpaka na machokora, sijawahi jua mpaka wa leo, juu mimi ni kuamka, niliamka nikajipata. Singetembea.
Kumbuka ulikuwa mgonjwa pale. Ule mwanaume alikuumiza. Tena sasa ndio hiyo umeenda kuiguzisha.
Nimerepiwa. Nilirepiwa na wanaume vizuri, kurepiwa Dallas pale nini, Embu Town kule kunaitangwa, inaitangwa aje? Huku kunapigwangwa mipira. Stadium. Nilibebwa stadium. Hapo ndio nilifanyiwa kazi vizuri vizuri na nikaachwa hapo. Siwezi jiamsha, siwezi jifanyia nini, niliokotwa na wapita njia. Wenye waliniokota, walinibeba, wakanipeleka kwa njia, kwa lami. Mwenye atanihurumia, si atanichukua. Sasa si mwendawazimu ndio huyu amekuja. Ninaona, lakini siwezi jitoa mahali niko. Juu siwezi simama. Singeweza kusimama. Na mpaka saa hii naumangwa na hizi miguu.
Mwendawazimu akakuja.
Nakwambia huyu mwanaume alikuwa anajaribu kuchapwa atoke juu yangu, anakataa. Na alinimwagia mara kama mbili.
We.
Sasa mimi tangu hapo sijawahi jipenda.
Nani alikuokoa, mama?
Niliokolewa na wanaume wawili wakiwa na gari. Sijawahi jipenda.
But tunakupenda.
Mimi sitakuficha. Sijawahi jipenda.
Tunakupenda.
Hata sionangi kama niko na haja kwa hii dunia juu hata naulizanga Mungu kila siku kwa nini sikufangi.
Tunakupenda.
Nimepitia mabaya sana.
Mama, the time ulinipigia simu uliniambia Titus nimefika mwisho. Ukaniambia tena hatutataja ni wapi, hatutasema ni wapi. Ukaniambia tena ukakuja mahali penye ulikuwa unafikiria pia ni kazi, lakini kazi ni hiyo hiyo. Nasema tena umepata ni too much.
Sasa nikikuja kukupigia simu nilikuwa nimeitwa huku bypass na best yangu yule wa Kerugoya. Aliponiita nikasema tu acha nikuje kwake, nikakuja nikatafuta mahali nitaacha huyu kijana wangu. Sasa unaona kamekuwa kakubwa. Nikakuja nikaachia best yangu akakubali. Ako kengine nikakaacha kako tu kwa baba yake. Nikakuja mpaka huku, tukakuja tukameet na yeye, akaniambia juu unaona uko na simu, leta simu yako nunua data. Nikamwambia sina pesa kwa M-Pesa, akaniwekea 20 bob. Akakuja akaingia online, akakuja aka download sijui app gani hapo. Akakuja akaniingiza kwa hiyo group, na hiyo group ni ile ya kutafuta wanaume, sijui wanasema nini na Kizungu, ya kutafuta wanaume. Sasa unaona wanaume akiona wewe ni mgeni unakuwa hot cake. Hey, nimekuwa hot cake hii side.
Hii ni wiki ya ngapi hapa?
Napigwa Ya pili.
Kwa hiyo wiki 2?
Nimetumiwa na wanaume karibu 30 something. Nimelala na wanaume wengi sana huku. Na kunaye sasa wanakuja wanataka kulala na wewe na nyuma. Nikikataa inakuwa yani ni kama mpaka hata ananyang'anywa pesa ama anakataa kunilipa kama hakuwa amenilipa. Kuna wanalipa before, kuna wanalipa kama wamefanya. Sasa siku moja mwanaume fulani akakuja, nikaambia huyu msichana juu nimepata customer, si mtajipea shughuli juu hii nyumba iko na katoto kadogo. Wanatoka nje, mwanaume akikuja, akakuja tukaingia. Mwanaume akaniambia yeye anataka nimnyonye. Nikamwambia utanipea 500? Akaniambia eh. Before yani tulikuwa tumeongea nipee 500. Nikamuuliza sasa kunyonya utaniongezea pesa? Kasema hawezi niongezea. Yenye tulikuwa tumeongea ni yenye na anataka soti mbili. Juu alikuwa amesema mbili, anataka ya mdomo moja na hii ingine ya mwili. Nikakuja sasa nikasema nitafanya nini na niko na shida na sio kila siku tunapata customers. Nikakuja nikakubali. Sasa nikafanya hiyo kumnyonya. Sasa ile alijua kwa karibu, alinishika kichwa akakataa na mimi hapo kwa hiyo kitu yake. Akakataa na mimi kabisa, akanimwagia kwa mdomo mpaka ananilazimisha nimeze, nikakataa. Mpaka ananifunika mdomo, lakini Mungu anisaidia nikasitema. Nikatapika sana, na sasa hiyo natapika anataka sasa kuniingia. Hataki mpaka kutumia CD. Najaribu kumuuliza si ufanye CD, ananiambia hapana, 500 yangu ni ya nyama. Akakuja akamalizana na mimi akatoka. Hiyo siku nilipata customer watatu. Customer watatu, kunaye alikuja wa 200 na kunaye alikuja wa 300. Huyo wa 300 akanigeuka akanipatia 150. Juu ni short.
Kwa nini? Ni short.
Eh, akanipea badala anipea 300 akanipea 150. Lakini huyo wa 200 alinipea 200. Sasa naona wacha kesho sasa nipumzike. Siku hii ingine ikifika unasikia wanaume kama sita wanakuuliza nikuje, nikuje, unasema eh. Kuna wakati hata unakuanga na customer ndani, nikiwa na mtu kunaye ako nje ananingojea. Eh. Kunaye ako huko nje ananingojea, huyu akitoka naambia huyu aingie. So mi hata niko na wipe, najiwipe tu anaingia. Juu ya tu shida.
Mama, hii pesa yenye mnapata hii 100, 200, unaweza amua uweke kakibanda kidogo uachane na hii kazi?
Tuseme kama saa hii nikapata pesa naweza weka kazi, lakini hii pesa haiwezi tusaidia na kazi. Juu hii tunapata ya nyumba na kukula.
Na unasikia saa zingine tunakula tu supper peke yake, ama saa zingine inakosa.
Ya, nimekuja mkaniambia hamjakula tangia jana.
Mi jana hatujakula usiku, leo hatujakula. Hadi chai hatujakunywa, lakini tuko sawa tu, tuna survive na maji.
Mama, unani promise kwamba saizi watu wangu wanakuwatch. Unani promise wakikusaidia utaacha kufanya hii kazi?
Naweza acha. Naweza acha kabisa.
Wewe unafurahia kulala na wanaume?
Naweza acha. Sifurahii juu ni mimi najiharibu.
Can you imagine within 2 weeks umeenda na wanaume karibu 30?
Sio kupenda, ni shida tu.
It shall be well, okay? Mungu anakupenda. Sawa sawa. Na sisi tunakupenda. Kitu cha kwanza ulinianzishia story ukaniambia unajichukia, usijichukie. Dunia inaweza kukataa lakini Mungu anakupenda. Okay?
Sawa.
Marafiki watakuacha, familia itakuacha, lakini hakuna siku yenye Mungu atakuacha.
Amen.
Usiwahi kosa kumwomba Mungu. Usiwahi kosa kumwambia Mungu, napitia haya, nisaidie, nikumbuke. Kuna siku mambo yako itabadilika. Stori yako nimeweza kuisikiza vizuri, hakuna mahali ambapo ushai enjoy maisha yako.
Sijawahi hata kidogo.
Wewe kwa maisha yako unafikirianga nini chenye unaweza fanya uweze kutulia chini na uache kabisa hii mambo?
Mimi, yani, maisha yangu nasemanga kama saa hii nikapata pesa nikuwe tu na ka business kangu. Nione ati kila siku naamka kwangu nikiwa na kwangu.
Kwako, ya.
Kama saa hii ni kuwekwa nimewekwa. Nione Karo ako na nyumba, sikosi chakula na sikosi, yani naamka naenda kazi, nafungua kazi yangu. Naweza shukuru Mungu sana. Na niambie Mungu asante, na niache hizo tabia zote, hadi za kukunywa niache zote. Mi nasemanga nikipata tu mahali ama kazi, nitashukuru Mungu.
Mi watu wangu wanakuwatch na nataka tukusaidie in a way that nataka kuona ukisimama. Nataka nikuje nione kwamba uko na kazi, uko na kibanda, hata kama ni mayai unauza. Asubuhi unaamuka, mchana ukiangalia kazi yako inaendelea. So nataka ukue hivyo.
Yes.
Sitaki kusikia kwamba unakaa hapa ndani mwanaume mwingine anakungoja nje ndio aingie. Alright?
Okay.
Sisi tuko hapa hatukukuhukumu, ni maisha inakupeleka kule. Tunasikiza stori yako, sisi hatuwezi kuhukumu. Mungu peke yake ndiye ako na hukumu, alright? Na pole sana kwa safari nzito ambayo umepitia ndani. Baada ya wazazi kukataa, wale ambao walifikiria kwamba ni wazazi wakakukataa, Mungu bado anakupenda.
Amen.
Usijichukie. Tunakupenda tena sana. Wewe ni mrembo, wewe unavutia, wewe ni mama. Mungu amekupea kila kitu. Usijichukie.
Asante.
Usiache utumike vibaya. Sawa sawa.
Sawa.
Nataka nikushike mkono, nataka kila wakati nikikupigia simu nataka nisikie kwamba maisha yangu inabadilika. Sitaki niweze kusikia, nataka nikupate uko na kwako kwa nyumba yako. Hata kama ni mattress, anza nayo chini.
Ni ukweli.
Eka mattress chini, eka kitambaa chini, anza maisha yako. Niko sure kwa hawa watu wote ambao wameweza kuwatch yako, mtu mmoja anaenda kukuja, ninaenda kukua baraka kwa maisha yako. Sawa sawa.
Sawa.
Mtoto wako anakuwatch saa hizi. Mtoto wako anajua kwamba mama amepitia vitu fulani fulani hivi. Niko sure atakuja kutana na hii video siku moja. Namwambia kwamba asikuhukumu.
Ni ukweli.
Ajue kwamba ulikuwa unafanya sababu ya kumtafutia.
Ni ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sisi tunakupenda na Mungu anakupenda, right? Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ni 07 16 33 75 99.
Rudia tena.
0716 33 75 99.
Majina?
Majina ni Caroline Muthoni Muriuki.
Caroline Muthoni Caro, unampenda Mungu?
Muriuki. Napenda Mungu.
Na muombe zaidi.
Amen.
Kila wakati muombe.
Amen.
Sawa sawa. Yeah, Mungu ndio kila kitu, right?
All right.
To my viewers, we listen, we hear, but we don't judge. Imekuwa safari nzito yake dada yetu Caro, kiweza kuongea tu yale mazito ambayo anapitia ndani, mahali ambapo anafanyia story leo hii, mahali ambapo anaishi na rafiki yake. Haijakuwa rahisi kuweza kumsikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa nzito kuweza kumsikiza. Jamani, anajaribu tu kuweza kumake sure kwamba maisha yake inafikia ile level ambayo anaweza kaa kama mama wengine, lakini Inakuwa ngumu sana kwake kuweza ku maintain life. Manake anasema nimeweza kushtuka kwamba wiki 2 anaenda na wanaume takriban wanaume 30. Je, fanya hesabu kwa siku alikuwa akienda na wanaume wangapi? Yote tisa tu, sisi hatuhukumu. Tuko hapa kusikiza na kuweza kumpea solution kwenye maisha. Kama unajua uko pale nje, namuona Caro kidogo ni kama ako traumatized kwa njia moja au nyingine, unaweza mpigia simu uweze kumsaidia kimaarifa, kimaombi, na bila shaka tuweze kumtafutia nyumba aweze kuishi na watoto wake. Itakuwa nzuri tena sana. Asanteni sana kuweza kuisikiza story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nasema asanteni sana kwa wale wote ambao walitusponsor event yetu ya Turkana. Ilikuwa so amazing. Picha ambazo mlikuwa mmeona nimepost zilikuwa za kule. Nasema asanti sana kwa yule yote aliyetuombea, aliyetuchangia na yule yote aliyekuwa nasi kwenye ile safari. Mungu awaongezee tunapoingia mwaka wa 2026, ukawe mwaka wa baraka kwenye maisha yako. Asanteni sana. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. All the way from Embu, nakwambia kwa heri.